Matimu iliyopata rufani ya kucheza michezo ya jimbo ya Tanganyika imekuwa na mkutano Machi 5 kwa kujadili namna gani wanaweza kwenda kuwakilisha tarafa ya Moba pale Kalemie. Mkutano huo ulikuwa chini ya uongozi wake Mushamina Numbi, president wa SEFMO. Matimu itakayoshiriki huko ni kama Moba Sport, Nazif, Rome na ile ya Kaoze. Umo ameambia matimu ombi lao kukubaliwa ili ya kusogezwa mbele kwa kalenda kama walivyohitaji kwenye mkutano wa tarehe 26 mwezi wa pili. Mtafahamu kwamba kalenda imesogezwa hadi tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2019, na huku mechi ya ufungulivu ikiwa ile ya Moba Sport ya Moba na Tanganyika ya Kalemie.
Tunashukuru mtangazaji, jinsi ni yaka niweza kuzungumza nao na tumekubaliana. Nyanjona mliona ulia le 3 marathon ilikuwa renvoyé pour le 10 mars pour démarrage. Ndio vile tuliweza kupatana na jinsi nilivyoahidi na ndio vile ilifanyika.
Kwa kujua matimu inakuwa ikijiandaa namna gani kwenye michuano hiyo, tulipo muhoji mkufunzi wa timu la Moba Sport amesema maandalizi kuwa bora kwa michuano hiyo, na huku mechi ya urafiki kwa mazoefu ya michuano ya jimbo ya Tanganyika kupitia timu la Moba Sport imekuwa ikipigwa mara kwa mara, na huku mechi ya mwisho ya kiurafiki ikipigwa siku hii ya pili tarehe 5.
Kote kitu mimi naipanga vizuri, wajoueur kikosi kabisa nakuwa nayo nimetayarisha kwa kweli vizuri sana. Selection ilifanya bwana, hakuna shida kabisa. Mimi naomba wafanatiki wakuwe na sie pamoja, kikombe tutaileta. Jinsi mimi najua équipe naitayarisha kweli, ndacheza bole pale pa Kalemie pale.
Kwa kumaliza, tayari timu la Moba Sport linahitajika kufika Kalemie juma hili kwa kuanzisha michezo siku ya Mungu. Kwa sasa maandalizi ya kwenda Kalemie iko tayari watakapopata usafiri, imehakikisha duru ya timu hili. Nashukuru kwake fundi mitambo Chief Executive Officer Tanazi Mukeya na kwake Coordinator Manager Christian Dorgen. Na ripoti toka Moba DRC jimboni Tanganyika, kwa niaba ya Star Extension Media Pro, mimi ni Dalios Kaputa.